Zangu watazamaji, ikiwa twatarajia kuwa watu wa maeneo kama haya ya Tana River wakitaka maji watapata katika mto kama huu, basi tuelewe ya kwamba kuna kipindi kingine mto kama huu hukauka kama vile mnavyoona. Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji, hili ni eneo lingine ambalo umepita mto kama huu, mto ambao wenyeji wa maeneo karibu na hapa huwa wanafaidika na maji kama haya, lakini ni kama unavyoona, si mara zote kuwa mto kama huu uko na maji, bali inafika daraja maji yanakosekana na yaliyobakia huwa ni kama namna mnavyoona ni maji machafu. Lakini pamoja na kuwa ni maji machafu, wenyeji wa hapa wanatumia maji haya haya kama mnavyoona, madada zetu, maanti zetu, watoto wetu wanavyojitahidi na kuchukua maji kama haya machafu. Kwa hivyo watazamaji wapendwa, kile ambacho nitaendelea kuwarai na kuwaambia na kuwaomba ni kuwa tujaribuni wakati tunaporusha video zetu zile ambazo tunawaomba nyinyi muwasaidie watu wa maeneo kama haya, basi tusirudi nyuma. Kwa wale wenye uwezo wa fedha, basi watumie fedha zao kuhakikisha tumeweza hata kama si kumaliza shida, lakini angalau kupunguza shida katika maeneo kama haya. Wale ambao hawana pesa lakini wana nafasi ya kuomba dua, basi dua zenu pia ni muhimu, lakini si mambo ya kufurahisha haya kama mnavyoona. Nafikiri nimetangulia kuzungumza katika video iliyotangulia wakati nilipokuwa katika maeneo ya Tarasa katika mto huu huu, nikasema ya kwamba hata kama hayo maji yapo katika mto kama huu, basi ili wenyeji wa maeneo kama haya wanwe maji kupitia mto huu, basi huwa ni mpaka wafunge safari mrefu. Kuna watu wanatembea kilomita 5 ndio wafike katika mto kama huu, wengine wanatembea kilomita mpaka 12. Wasema wengine wanatembea kilomita mpaka 12, sio?
Naam, naam, naam.
Hebu elezea.
Salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Tuko katika kijiji ya Oda. Tumetembelewa na wasomi wetu maprofesa kutoka Nairobi kuja kuangalia mto iliyokauka. Wananchi wa sehemu hii wako na shida ya maji, wanatoka kilomita 12 kutafuta maji. Mto umekauka. Saa hii tukifika mwezi wa 9 tarehe 15, hata hii maji kidogo inayopatikana haiwezi kupatikanwa. Kwa hivyo tunaomba mashirika za Kiislamu na Waislamu wajitokeze watufukulie kisima, na sehemu hii ya Oda kwa chini ya mto kule inaweza kupatikana borehole na kuweza kupatikana maji baridi. Kwa hivyo tunahitaji msaada wenu. Kwa haya machache, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Nafikiri ndugu yetu mwenyeji wa hapa ametaja maprofesa, maprofesa ndio hao mnaoona hapa. Naam.
Allah.
Hebu tuelezee kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndio sisi tumefika hapa, mimi niko na Dr. Mwaramdani hapa, na takriban hali ndio mnaiona hapa kunachoendelea. Mito imekauka kama tulivyosema hapo mwanzo. Lengo kubwa ambalo kwamba tulihitajia kwamba watu misaada yao waijue wataipeleka mahali gani. Hao ndio watu ambao kwamba wanastahiki kusaidiwa ndani ya nchi yetu hii ya Kenya sasa hivi. Wachimbiwe visima vya kutosha, watafutiwe misaada ya chakula. Watoto wadogo tumewaona tu wakiwa wanapoteza muda mrefu hapa na kutembea kilomita nyingi kuja kuchukua maji na kurudisha nyumbani. Swala la masomo kama kwamba linapotea. Hivi vizazi kila vikikosa masomo ni kama kwamba jamii itakuwa imepotea. Tuwashukuru nyinyi wahisani wetu, na tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala video hizi zikiwafikia ule moyo wa kusaidia Waislamu wenzetu walioko maeneo kama haya Kenya na yako mengi, yawe ni yenye kuwafikia ile misaada wenu. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Tunamshukuru Allah Abu Shuraim juhudi ambayo kwamba anaifanya. Naweza nikasema ni mtu ambaye kwamba thika bina huyu. Vile video zake ambayo tunafuatilia katika channel yake ya YouTube na channel ya AQ, bilhakika inatia moyo kwamba misafara anayoifanya pia sisi hupenda kumuunga kuona uhakika wa mambo ulioko katika ground. Jazakumullahu khairan.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kile ambacho kwamba mutakiweka katika kuwasaidia watu kama hawa fi mizani hasanatikum wa jazakumullahu khairan.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.